Mtazamaji wa Cawabe Sport, mbele yako ni kakake na Feisal Salum Feitoto, Zanzibar Finest, ambao na Zanzibar Hero wameingia fainali ya Mapinduzi Cup. Kwanza tuwapongeze.
Ai bana, nashukuru Mungu alhamdulillah. Taja Zanzibar ndio imetaja Tanzania. Kutofautisha ni kisiwa tu na huku Tanzania bara. Lakini ukitaja tu Tanzania maana yake unamaanisha Zanzibar na huku Tanganyika. Umeona? Jana vijana wetu walijitahidi kufanya vizuri katika ile game. Niliangalia mwanzo mwisho, dakika 15 zilizoongezwa jumla dakika 105. Ya, na kidogo mchezo ulikuwa na vurugu, kidogo red card zilitoka kwa Ame na yule kapteni wao wa Kenya aleta kidogo vurugu. Na yule ana asili ya Tanzania, maana mamake ni Mtanzania, babake ni Mkenya. Kwa hiyo walijitahidi wakaweza kupata goli moja ili la kupata pointi 6 ili kuwavusha kwenda wapi? Kucheza fainali ambao wanacheza dhidi ya Burkina Faso mnamo tarehe 13. Niwape tu pongezi, wamejitahidi.
Pengine tuanze hapo hapo kaka Fei. Simba Sport Club mna kibarua kizito dhidi ya Bravos de Maquis. Na watu wengi wamekuwa wakikompea safu ya ushambuliaji ya Simba Sport Club na safu ya ushambuliaji ya Young Africans ambayo sasa hivi inaonekana iko bora zaidi. Tia neno kwenye hili, watu wakienda mbali zaidi wakimkopea Jean Charles Ahoua na Clatous Chota Chama kwa kile ambacho anachokifanya.
Ni kweli mechi ni ngumu. Ukiangalia Bravos do Maquis wanahitaji alama 3 kufikisha 9. Simba anahitaji alama 3 kufikisha alama 12 kama sijakosea. Maana yake hiyo ni vita kubwa sana, na endapo Simba atapata pointi 3 maana yake atafuzu, ataqualified. Endapo de Maquis akapata pointi 9 atakuwa na uhakika kufanyaje kwenda robo finali, na yeye ataangalia mechi ya mwisho ambayo anakutana na Faxine. Kwa hiyo yote hiyo ni gemu ngumu, na Simba walishaenda Angola mara nyingi wakapata ushindi. Mara zote walizoenda Angola walipata ushindi, tena dhidi ya timu kubwa, timu ngumu. De Agosto walipata pia na ile timu nyingine nimeisahau kidogo jina lake, lakini Petro de Luanda kama sijakosea. Ya, pia walikutana nao. Kwa hiyo ni mechi zilikuwa ni ngumu sana na waliweza kupata matokeo mazuri, tuna goli 2. Lakini hii Simba ataingia na tekniki kubwa, Simba ataingia na game planning kubwa ili mradi waweze kufit na kushinda hiyo game. Na mtu anayemfananisha Clatous Chota Chama na Jean Charles Ahoua ni tofauti kutokana na Jean Charles Ahoua kwa mara ya kwanza anaingia Simba, lakini anaonyesha ubora wake wa kufit na anaonyesha pia ubora wake wa assist na ubora wake wa assist wa huku Tanzania bara ligi yetu. Maana yake namba zake ziko vizuri na ameingia kwa namba vizuri, tofauti na kipindi Clatous Chota Chama anakuja Simba Sports Club hakuweza kutengeneza namba hizo kipindi yeye anaingia, lakini kwa Jean Charles Ahoua bado mzunguko wa kwanza, duru la kwanza, assist nyingi, goli nyingi, maana yake mwendelezo wake ni mzuri zaidi. Na akiendelea hivyo mzunguko wa pili akipata support, maana yake anaweza kufanya zaidi ya kile. Kwa hiyo watu tu wasimlinganishe Clatous Chota Chama na Jean Charles Ahoua kutokana na Chama sasa hivi kipindi chake alifanya ya ubora na halikuwa bora kipindi hicho, age imeenda. Na Charles Ahoua bado ni kijana mdogo na anaonyesha ubora wake, na kipindi hichi naye atazidi kuonyesha ubora wake. The time itafika namba zake zitaonekana vizuri.
Pengine hapo hapo wote mnashiriki, mwingine CAF Confederation, mwingine CAF Champions League. Mama Samia Suluhu Hassan anasema uzalendo kwanza. Uzalendo huo upo kwako wewe kwa upande wa pili?
Uzalendo upo kitaifa na utani wa jadi upo kama kawaida. Uzalendo upo na utani wa jadi upo kama kawaida. Kwa hiyo sisi kwetu sisi Simba na Yanga tutakuwa na utani wa jadi. Mama yeye kwa serikali atakuwa na uzalendo kwamba timu zake zote anaziombea zipite ili ziweze kuheshimisha taifa letu. Lakini kwenye Simba na Yanga utani wa jadi, mmoja atataka mwenzake aachie aporomoke ili aweze kumtania vizuri. Kwa hiyo kote kote tunasema kwamba uzalendo utakuwepo na kwenye utani wa jadi utakuwepo, na tutazidi kuombeana mabaya kama watani wa jadi.
Pengine afisa habari wa upande wa pili wa Young Africans Ali Shaban Kamwe alisema mnaweza mkawa na pointi 12 lakini amfuzu kutokana na group jinsi lilivyo kwa Simba Sport Club. Kwenye kauli yake hii ambayo alisema Ali Shaban Kamwe, kana kwamba Simba Sport Club msipofanyikiwa kufuzu kwenda robo finali, kuna mtu akulaumiwa, maanake mlikuwa mnapika project.
Yeye mwenye pointi anaosema hivyo ana pointi ngapi? Maana yake yeye ana pointi 4. Angeanza kwanza kufuzu yeye alafu then akasema mwenzake. Kwa sababu wewe unamuongelea mtu ambaye ana pointi 9, wewe una pointi 4. Maana yake mwenzako ana mchezo mmoja nyumbani, advantage kubwa sana, ambapo akipata hata draw mwenzako anaenda. Na wewe ambaye unaosema mwenzako hata akipata pointi 12, maana yake mwenzako akipata pointi 12 yeye ana uhakika atakuwa nafasi ya pili. Ushanifahamu? Kwa hiyo ukiwa na pointi 12 maana yake wewe una uhakika kupata nini?
Nafasi ya pili na kuqualified, kwa sababu zinao qualified ni timu mbili. Wewe una pointi 4 na una hata uhakika kufanyaje wa qualified, unakwenda kumsemea mtu ambaye anafanyaje ana pointi 9, alafu tena although mwenzako ameshinda mechi ana pointi 8 amekuacha gap ya pointi ngapi? Gap ya pointi 4, si ndio? Maana yake unatakiwa upapatue hizo pointi 4. Maana yake ushinde mechi yako na ukija mechi ijayo wewe ushinde, na unacheza na huyo mtu ambaye mwenye pointi 8, na itakuwa ni mechi ngumu. Yeye anatafuta toto kwako, au wewe hata kama ukishinda goli 3, yeye akipata goli moja tu, mkishindana pointi, maana yake nifanyaje? Maana yake wewe utatoka. Kwa hiyo yeye tu ajisemee kwa upande wake, angalie kibarua chake kama ataweza kufit na kuweza kupita kama Simba alivyofanya. Lakini asiende kumsema Simba ambaye ana pointi 9, akienda kule hata kidraw au akishinda, yeye mwenzako ana advantage kubwa ya kupita, maana yake ataitumia game ya nyumbani vizuri pasavyo ili aweze kufanyaje kushinda kwenda mbele.
Pengine hapo hapo kwenye alisema, akaenda mbali akasema alama 4 za CAF Champions League ni sawa na alama, sio sawa na alama 9 za CAF Confederation.
Na mtu aliyo qualified robo finali na kutoka kwenye group stage ya CAF Confederation Cup na wewe ule toka kwenye group stage ya CAF Champions League, mwenye faida ni yule alienda robo finali, kwa sababu anaendeleza kuweka status yake vizuri, kodi yake nzuri, na akiangalia kwenye rekodi kwamba huyu amefika robo finali, wewe umetoka group stage, na yule atazidi kuendelea kwenda half nini semi final na mpaka final. Wewe huku itakuwa huna advantage yoyote, na pia umetolewa vibaya, maana yake unapata shame kubwa. Wewe ukiongelea kwamba CAF Champions League, maana yake usichukue kigezo kwamba wewe uko CAF Champions League ndio mwenzako ana thamani. Lile kombe lina thamani, na lile kombe sasa hivi limetolewa kuwa loser, kwamba ukishindwa CAF Champions League unashuka chini. Lile linahesabika kama kombe, watatu wanne anakwenda anashiriki kama kombe la kawaida. Kwa hiyo thamani yake iko pale pale, na wewe ukishinda unakuwa na thamani kama kawaida. Alishinda Europe, alishinda UEFA, wote wana thamani kama kawaida. Yule yule tu kombe lake itakuwa kubwa, uwe lake itakuwa ndogo. Wewe unapoishia hii kwenye group stage, mwenzako akaenda kuchukua lile kombe, maana yake yule mwenzako ana thamani kushinda wewe uliishia kwenye group stage.
Pengine hapo hapo kwa Simba Sports Club, Young Africans striker wao Mzize alishinda magoli mawili dhidi ya TP Englebert Mazembe. Watu wakaenda mbali wakasema magoli ya Mzize sana ma striker wote wa Simba wale. Akazungumzia kana kwamba Mukwala na Ateba.
Ya kwenye kufunga sisi Simba hatumpresent nani atufunge magoli. Kwa sababu hata hivyo tukisema hivyo kwamba Yanga wana mastreka, wana Dube yule, kazi yake ni nini? Hana kazi yote anayofanya pale Yanga. Maana yake yupo tu. Maana yake yule ni striker. Kwa nini goli zinakuja kufungwa na wing back? Nini left wing? Maana yake wao wajitafakari kwanza, wajiulize, kwa nini hizi goli zetu kafunga winga? Kwa nini asifunge striker afu uje kwenye mastrika wetu? Maana yake striker wangu mimi Christian Leonard Ateba Mbida amentilia assist pale na tumeweka chuma. Na mimi pia huo huo ukisema Mzize namfananisha na nani? Jean Charles Ahoua ana assist na ana goli, ameshinda, atafanana na yeye kwa namba. Maana yake tu ni pagu na paguzi. Simfananishe mtu huyu na mtu mwingine aliyekuwa namba zetu sisi. Ukimfananisha wingako, fananisha na pia dini midfield yetu. Jean Charles Ahoua namba zake ni nzuri. Kwa hiyo wakaa wakifananisha watumie akili wasikurupuke.
Pengine mnaenda kukutana na mpinzani ambaye ni mgumu kidogo. Bravos Maquis, tukija kwenye rekodi pale kwenye uwanja wake wa nyumbani ameshinda kuanzia goli mbili. Goli mbili plus. Simba Sport Club naenda kuvaana naye akiwa anahitaji alama 3 ili aweze kufua matumaini yake, na ameonekana kuwa kwenye kiwango bora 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 sana kwa Simba Sport Club. Hii ni itakuwa ni kipimo kingine kwa Mwalimu Fadlu Davids.
Niwaambie tu mashabiki wa Simba na mashabiki wa Utopolo kwamba hii ndo mara ya kwanza huyu Bravo de Maquis kwenda kufungwa uwanjani wa kwao. Yaani sisi ndo tutaanza kuwafunga. Yaani sisi ndo tutaanza kuwafungua mlango. Atakula hizo chuma mbili. Yes, afungwe chuma mbili. Atapigwa hizo chuma mbili pale katika uwanja wake. Tena mbili bila. Na akiingia kwenye mfumo anaweza kuchukua hata tatu au nne.
Bravo
Haije tu vizuri. Na sisi ndo tutakuwa kwanza kumfunga.
aje kwa heshima.
Sisi wa Simba ndo kama kawaida kazi yetu ni kuharibu historia na kujenga historia katika sehemu. Kama tuliweza kuwafunga hao wa Angola kwao, na sisi tutaanza kumfunga yule ule uwanja tushaye kuwafunga watu. Umeona huku kule Angola, na sisi tutaanza ule uwanja kuufungua kuwafunga sisi hao Bravo de Maquis.
Kwa mnaenda kuweka historia.
Tunaenda kuweka historia na tutampiga mtu kipigo kibaya na kulia juu kwao. Na tutarudi hapa na mbeleko mechi ya mwisho. Hata mimi usipoangalia unaweza kunikuta namba 8 pale na mwaga upupu pale midfield. Nitachukuliwa kwa mkopo.
Aka Kafei.
Kwa nini sasa Simba Sports Club kama Ahmed Ally amesema kikosi kitakuwa kama afisa habari mwenyewe atakuwa kapteni pale yuko Kitasa, mimi nitaka namba 9.
Maana yale magoli ya Ateba itakuwa nafunga mimi. Yeah.
Pengine na wapinzani wao wana kibarua dhidi ya Al Hilal Omdurman, watoto wa Ibenge wale.
Sisi tunaombea mabaya tuende wafungwe goli 3 ili wazidi kuchechemea kuja shika chini, wakija huku Waarabu waje kumkafini tu. Maiti yao wafungashe waende kupeleka huko nje ya nchi.
Kwa hiyo goli 3 Yanga hii gusa achia twende kwao kweli.
Gusa achia twende kwao, hiyo hiyo gusa achia twende kwetu. Wao watakuja kuwakafiniwa hapa. Sisi tunataka tuka Ibenge tu. Ibenge kasema na kikosi cha pili. Lakini nawaambia tu katika magoli yote yaliyotengenezwa na Al Hilal yametokea na substitution. Kama ulikumbuka yule dogo alivyofunga goli la kwanza akaja substitution akawapiga chuma pili pale kwa Mkapa. Basi kile kikosi cha substitution kinachoingia, hata ile mechi walivyoshinda na wale MC Alger alitokea mtu sabu akapata goli moja. Kwa hiyo tuambie tu hao wale kasabu ndio moto kushinda wale walioanza. Kwa hiyo wajiandae tu, wasione kama kuna mteremko. Kama kuna mporomoko kule Ibenge atawaachia wapate draw. Sio kama Ibenge naye atakaa tu kama mjinga ataachia game, kwa sababu naye akiachia game atakaa na nafasi ya pili, maana yake yeye atakutana na kizingiti. Kusema kizingiti maana yake yeye atakuwa nafasi ya pili, atakutana na mkubwa. Yeye mwenyewe atakaa kae juu ili akutana na nafasi ya pili katika kundi jingine ili aweze kujipigia.
Pengine hapo hapo. Kwa hiyo Jumatatu kuna watu watalia.
Yaani Jumatatu, sio Jumatatu, Jumapili, Jumatatu wapi lele?
Usiku game inaanza saa 4 ya Yanga.
Hii ikianza saa 4 Jumatatu wala ifiki. Yaani kwenye saa 4 ile na dakika 45 watu washajua kama huyu ni maiti wa kwa sababu ikianza saa dakika 45 zile inakuwa saa 4. Saa 5 dakika mpaka kwenye dakika 40 sisi tushajua kwamba huyu tushamkafini. Kwa hiyo ikiingia Jumatatu kwamba sisi tushajua kwamba ratiba sisi huyu ndugu yetu tunaenda kumpokea pale airport aende zake tu Afiki Town ajiandae, tuna Premier League na CAF CRDB Cup.
Na Premier League mnaongoza nyie. Kwa hiyo anapigwa kote kote.
Sisi kote kote sisi tunamkafini mtu, huwa sisi hatutaki
Kuna mtu akulaumia manake mna project.
Simba hawezi kushindwa kwenda robo finali. Biidhnillah bikudratillah tunaweza tukashinda kwa sababu hakuna timu pale kuona kumsimamisha Simba. Sababu Simba sasa hivi ana pointi 9 na Simba kashinda ugenini mechi moja, kashinda nyumbani mbili, ana moja yake kama unavyojua uwanja kwa Mkapa. Alafu tuna tena ugenini tunakutana na Bravo. Twenda kwao tutafuta draw tuamfunga. Sasa hapo utasemaje kwamba Simba ashinde? Sisi tunafuzu sema tu, Simba asipochukua ile kombe ndo tutauliza mlikuwa kwenye project, lakini sio habari ya kupita. Yaani si habari ya kupita tutoeni. Na hata pia habari ya kupita robo finali pia itoeni. Yaani zungumzieni final au nusu finali huko kupita kwenda finali.
Kwa hiyo Simba sasa hivi ikishia finali ndio tutajiuliza kidogo, ila robo finali hatuwezi, tunajiuliza sana maswali mengi.
Ya, tukishia finali ndo tutajiuliza kwamba Simba bana akaishia finali hapa anaandaa project. Lakini tukiwa ile robo finali hapo ndo lazima yani tutukaneni pia. Kwani tumefika robo finali hii nini? Tushafika mara kwanza, ni jambo la kupita. Tuna sijaona timu wa kusumbua Simba. Tena ni home and away, tena mpaka finali yenyewe home and away. Maana yake wamepasuka. Tukianza ugenini tukija huku sisi twamkafini mtu, tutatafuta nazi zetu tu hapo Tanga, twamaliza kazi sisi tutachukua kombe letu. Tutafuta nini sasa? Nazi zimewekwa kwa ajili gani? Siomba dua tu, unaruhusiwa.
Dua na nazi.
Dua na nazi, wapasua nazi. Watu wanakula dua kama hivyo, sadaka una Mwenyezi Mungu akujalia.
Pengine upande wa pili wenyewe waleta medali, ila nyie watu wengi walisema mnaleta kikombe.
Wao medali zao ni za fedha. Sisi tunataka tulete medali za dhahabu. Medali hata nani pia, hata mimi ninayo medali yangu, nimecheza Bonanza kipindi hicho niko zangu tu maofisini Bonanza na nikapata medali. Na natamba nayo, naweza pia siku nyingine kuja kwenye interview nikakuonyesha medali yangu umeiona. Je, umeleta medali gani? Medali ya dhahabu ya nini? Naweza nikakuonyesha pia medali yangu ya fedha.
Kwa hiyo medali sio kesi.
Yanga wana medali ya fedha. Sisi tunataka medali ya dhahabu bwana. Yeah.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.